Zitto katika hilo. Naungana na historia aliyotoa Zitto vile vile. Lakini niseme sasa, kama mlinisikiliza yale ya nyuma, wananchi wetu kimsingi ndio wenye mamlaka ya kusema fulani anahitaji elimu au hapana. Kumbukeni niliwarudisha kwenye misingi ya katiba. Ni wananchi ndio wanaosema sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, ya haki, ya udugu na amani. Si serikali, sio rais, sio waziri fulani, sio yeyote. Sisi wananchi ndio tunaoamua, wenye mamlaka ya kuamua. Hiyo maana yake nini? Haya maneno hatukuyaandika sisi, yameandikwa na watu 20 aliowataja Zitto mwaka 77, ambao walijipa wakajivika koti la Watanzania wakazungumza kwa niaba yetu. Sasa sisi tumepevuka, sasa hivi tuna uwezo wa kuzungumza, lakini kwa kuwa haya maneno ni mazuri, pamoja walikuwa ni watu wa CCM na hawakuteuliwa na wananchi, maneno haya ni mazuri kwa sababu wamezungumza kwa niaba ya wananchi, na sisi tunakubaliana na haya maneno. Yako valid leo, yatakuwa valid kesho, yatakuwa valid milele, as long as Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko hai. Mwenye mamlaka ya kuamua rasmi na kwa dhati sio rais wala sio waziri, ni wananchi wenyewe. Hilo naomba tulichukue la kwanza. Kwa maana hiyo, kama elimu ingehitajika, wananchi ndio wanaotakiwa kusema wanahitaji hiyo elimu au hapana. Lakini niongezee hapo hapo, mimi bahati nzuri nilishiriki mchakato wa kukusanya maoni wakati wa Jaji Warioba, sikuwa kwenye tume, lakini mimi kama katibu mkuu wa chama nilizunguka nchi nzima kukusanya maoni pamoja na wenzangu ndani ya chama. Wananchi wanajua wanahitaji nini. Ndio maana ukienda kwenye rasimu ya katiba aliyoandaa Warioba, yale yote yaliyoko kwenye rasimu ni maoni yaliyotoka kwa wananchi wenyewe. Nataka kutoa mfano. Wananchi sio wanasheria. Wananchi hawaelewi kitu kinachoitwa right to recall. Yaani mbunge ambaye harudi jimboni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wananchi wanasema huyu anatakiwa kuondolewa. Katika lugha ya kisheria Warioba akaweka hiyo inaitwa right of recall. Kwa hiyo kauli za wananchi hazitegemei kuwa za kisiasa, wala sio za kisheria wala sio za lugha ya katiba, lakini wanajua wanataka nini. Kwa hiyo elimu anayehitaji rais ndiye anatakiwa apate elimu, mawaziri wake apate elimu, baraza lake lipate elimu, sio wananchi. Kwa sababu tukumbuke, rais anaajiriwa na wananchi kwa njia ya kura. Nimeweka kwa lugha rahisi. Rais anaajiriwa na wananchi kwa lugha ya kura, kwa njia ya kura. Sasa wanapomwajiri wanajua wanataka nini, wanayotaka nchi ndio haya niliyoyasoma katika utangulizi wangu: uhuru, haki, udugu, amani, na kwa mujibu wa ibara ya 8 na ya 9 ya katiba, maendeleo yao. Wanajua wananchi wanataka nini. Kwa hiyo hawahitaji elimu kwa sababu yoyote ile. Labda wanaohitaji elimu ni wale walioajiriwa, kama ambavyo wewe umeajiriwa Legal and Human Rights, unapata induction, unaingizwa kwenye spirit ya kazi za legal and human rights, ndio elimu yenyewe. Sasa kama serikali wao wanajiona hawana, wao ndio wanahitaji hiyo elimu, lakini sio wananchi. Lakini ya pili, wakati Warioba anazunguka na mimi nilipozunguka, wananchi walikazia mambo gani? Na ndiyo yanayosemwa kwenye preamble. Inasema bunge ambalo limechaguliwa kidemokrasia, ambalo linasimamiwa, bunge ambalo wajumbe wake Walichaguliwa na linawakilisha wananchi na pia yenye mahakama. Sasa hebu jiulizeni kwa kilichotokea 2020, hao wabunge walioko walichaguliwa na wananchi? Yote yaliyotokea, tunajua walivyoenguliwa vyama vile vyote vilivyoshiriki, tunajua jinsi ambavyo wengine walinunuliwa. Kwa hiyo kwa misingi ya katiba iliyoko, sisi wananchi pamoja na wananchi wa vijijini tunajua bunge letu haliqualify kwa paragrafu ya pili ya misingi ya katiba yetu. Na katika paragrafu hiyo hiyo inaeleza mahakama zetu ziwe huru na zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Hata hicho kipengele nacho tumeona kina dosari. Tumemsikia mtu mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi akitamka kwamba mahakama zetu ni za kupigiwa simu. Kwa msingi huo bado hata mahakama bunge na mahakama hazikuundwa kwa jinsi inavyotakiwa, na ndicho wananchi wanacholilia. Kwa wananchi wana elimu ya kutosha kabisa kujua wanahitaji nini. Hawahitaji kuambiwa na rais, hawahitaji kuambiwa na waziri wala na mtu yeyote serikalini. Hiyo tayari iko kwenye misingi ya katiba, na wananchi wanapolalamikia kwamba hayo hayatekelezwi, maana yake kinachotakiwa wananchi, kwa kuwa ndio bosi, anapaswa kusikilizwa na katiba mpya inapaswa kuandaliwa. Naungana na Lissu na ndugu yangu Zitto, taratibu sahihi ni kurudisha mchakato wa katiba kwa kupitia sheria ya mabadiliko ya katiba iliyokuwepo bungeni ikaondolewa kwa taratibu ambazo sio halali. Wanasheria tunakubaliana wengi, najua kuna wanaobisha kwamba ile sheria bado iko hai, kwa sababu kuna kipengele ile sheria inataja kwamba itaisha muda wake pale ambapo yale yote yanayotakiwa katika katiba na utekelezaji wa katiba hiyo yatakapokuwa yamekamilika. Kwa mimi ni mmoja wa wanaoamini kwamba ule mchakato unahitaji kubinuliwa, unahitaji kurudishwa, au iwe kwa sheria mpya au kwa kuanzia pale pale tulipokoma. Hilo ni la kujadiliana wataalamu wa sheria, lakini wananchi wanajua, kwa hiyo hawahitaji elimu yoyote katika hilo. Lakini paragrafu ya mwisho inarudia, na nataka nisisitize kwa niaba ya wananchi, kwa madhumuni ya kujenga jamii kama hiyo, na pia kwa kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia. Nataka kusema hawa walioandika kina Msekwa na mzee Thabit Kombo waliandika haya, wanatakiwa kuamua kwamba wanahitaji elimu hiyo au hawahitaji, au rais na timu yake ndio wapate hiyo elimu, ndio wenye mamlaka ya kuamua, kama ambavyo mwajiri wa Legal and Human Rights ndio mwenye mamlaka ya kuamua leo nani yenu waajiriwa wa Legal and Human Rights anatakiwa kwenda kozi fulani au shule fulani. Kwa hiyo nadhani nimalizie kwa hatua hii kwa sababu labda tutarudi mara kadhaa baadaye. Nimalizie tu kwa kusema swala hili kwanza ni inaonyesha hakuna dhamira njema. La pili linapotosha. La tatu, inawezekana watu ndani ya serikali hawajui mamlaka ya wananchi, hawajui mamlaka ya wananchi. Na sisi hatusemi rais haheshimiwi. Najua katika katiba yetu rais hahitaji kumuuliza mtu. Hivyo ndio vipengele ambavyo tunataka baadaye tuvijadili, kwa sababu hatuhitaji rais malkia au rais mfalme, kwa sababu katika historia ya dunia ambapo kulikuwa wafalme, Kulikuwa na malkia. Hao walishaondoka karibu miaka moja iliyopita. Sasa sisi ambao tumepata uhuru, tunarudi tunawekwa chini ya mtu mmoja. Ndio mahali ambapo hatukubaliani, kwa sababu wenzetu hawakubaliani pia na sisi kuwanyang'anya madaraka yao. Wanadhani sisi tukichukua madaraka yetu halali tunanyang'anya ya kwao, lakini ni mgawanyo wa mamlaka. Katiba inagawa madaraka, nani afanye nini na nani afanye nini na afanye lini. Haya ndio tunayotaka. Kwa hiyo hatuhitaji swala la elimu, kwa sababu sisi tunaotaka katiba mpya na huru na bora tunajua exactly tunataka nini.